Yes bana, karibu sana ndani ya Swahili Sports. Nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani. Lakini usisite kuacha komenti yako hapo chini kwa kile ambacho utakwenda kusikia hii siku ya leo. Ikiwa vuta ni kuvute bado inaendelea kuwatesa Yanga dhidi ya Feisal Salum Abdallah Feitoto mara baada ya sintofahamu kuweza kutokea kati ya Feitoto dhidi ya Yanga. Lakini hivi sasa Engineer Hersi Said anasema ya kwamba hatoki mtu ndani ya kikosi cha Yanga. E bana, Yanga bado wanaendelea kumganda Feitoto huku akisema ya kwamba mkataba wake unamalizika mwaka 2024, huku Feitoto mwenyewe akisema ya kwamba amekwisha kumaliza mkataba ama ameuvunja mkataba wake na Yanga na hivyo yeye ni mchezaji huru na sio mchezaji wa Yanga tena. Lakini Yanga wanasema ya kwamba mchezaji huyo bado ni haki yao, kwa maana ya kwamba Feitoto bado ana mkataba ndani ya kikosi cha wananchi Yanga mpaka mwaka 2024, kitu ambacho bado kinaonesha mvutano mkubwa kwelikweli, huku Feitoto akisema ya kwamba maslahi ndani ya kikosi cha Yanga ni madogo mno na ndicho kitu ambacho kinamfanya aondoke na kuelekea kwa wauza lambalamba Azam FC kwenye maskani yao pale Chamazi jijini Dar es Salaam. Bana, mvutano bado ni mzito, mvutano ni mkali kwelikweli, huku Yanga wakiendelea kumng'ang'ania Feitoto, na mchezaji huyo mpaka hivi sasa yuko visiwani Zanzibar akiendelea kufanya mazoezi yake binafsi na timu yake ya zamani ya JKU, ambapo siku ya leo ameonekana akifanya mazoezi kwenye kikosi cha JKU mara baada ya kuwakacha Yanga. Na hivi sasa Feitoto mwelekeo uliobaki ni kuelekea ndani ya kikosi cha Azam FC, ambapo mpaka hivi sasa inatajwa kwamba mchezaji huyo amekwisha kutia kandarasi ya miaka 3, huku mshahara wake ukiwa ni zaidi ya milioni 15 za Kitanzania. Ndicho kitu ambacho kimeweza kumvutia na kuweza kujiunga na wauza lambalamba Azam FC wenye maskani yao pale Chamazi jijini Dar es Salaam. E bana, Feitoto dhidi ya Yanga, nani atashinda vita hii? Nani atamwacha mwenzie? Basi utaacha komenti yako hapo kama ni Feitoto ataweza kuondoka ama Yanga wataendelea kumbakisha Feisal Salum Abdallah Feitoto. Utaacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi chini ya video yako hapo yanayosomeka kama subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana, endelea kusalia nasi Swahili Sports kwa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani.